Haya, tuendelee na kuangalia taarifa mbalimbali kwenye magazeti ya leo. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo kubwa linaandika kuhusu manyanyaso kwa wafungwa magerezani. Sheria chanzo cha matatizo inatajwa kuwapa madaraka makubwa ikiwemo matumizi ya nguvu askari dhidi ya wafungwa. Wadau waibua machungu, waitaka serikali iwajibike. Wapo pia mawakili mbalimbali ambao wamezungumza kuhusu hilo, akiwemo wakili Samuel Banza, wakili Mpale Mpoki na hali kadhalika wakili Madeleka. Tapata zaidi kwa kina kuhusiana na namna ambavyo manyanyaso kwa wafungwa kwenye magereza yanavyosababishwa na sheria zetu, lakini pia namna ambavyo askari magereza wanavyotumia nafasi yao vibaya kuwakandamiza ama kuwanyanyasa wafungwa. Lakini ziko taarifa nyingine hapa ikiwemo mabalozi wa Tanzania nje wapewa nondo, ufanisi ndio kipaumbele. Na hawa wamekutana, hawa ni mabalozi ambao wanaiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali, wamekutana Kibaha mkoani Pwani kwa warsha maalum inayolenga kuwakumbusha masuala ya utendaji kazi wao na maeneo pia ya kipaumbele. Na hapo anaonekana waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki akizungumza nao. Miaka 90 maisha ya mzee Malecela iliyojaa heshima. Mzee huyu amepata kuhudumu katika nafasi mbalimbali, mwanadiplomasia, balozi aliyewakilisha Tanzania katika maeneo mbalimbali duniani, lakini vile vile waziri wa mambo ya nchi za nje, kuwa waziri mkuu na makamu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ametimiza miaka 90 mzee huyu. Ni jambo la kufurahisha sana. Miaka hii, miaka 90 sio kila mmoja anapata nafasi ya kufikisha miaka 90, ni mingi.
Anafikia.
Kwa hiyo ni vizuri pia wale ambao wanafanya utafiti jinsi ya kuishi maisha marefu wakamuuliza mzee, bwana, unakula nini, lifestyle yako ikoje, ili basi kuweza kufanikiwa kuwa na umri mrefu kiasi hicho, kwa sababu hata ukiangalia life expectancy, lifespan ya Tanzania na hata hizi nchi nyingi zinazoendelea bado ni ndogo, ndio hapo miaka 60, 64 hapo. Kwa hiyo vizuri pia kusikiliza nasaha za wazee kama hawa tuweze kupata siri ya mafanikio.
Ili kuweza kuangalia.
Makonda awaonya watendaji wanafiki na Othman afunguka mazito ya muungano. Huyu ni makamu wa kwanza rais wa Zanzibar. Zungumzia kuhusiana na sasa hivi wakati ambao tunatimiza miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa mwingine baada ya Mwananchi. Sasa ni gazeti la Nipashe.
Katika gazeti la Nipashe kubwa likieleza kuhusiana na SGR yaanza rasmi safari majaribio Dar es Salaam kwenda Dodoma, na ndio taarifa kubwa ambayo ipo katika gazeti hili, akionekana hapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akishuhudia uanzaji wa safari hiyo ambayo iliambatana pia na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini waliosafiri katika treni hiyo ya SGR, ikiwa ni safari ya kwanza hii kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma, kwa sababu safari nyingine ambazo tumeshuhudia ni kutoka hapa Dar es Salaam hadi Morogoro.
Yeah.
Haya, hiyo likiwa ni kubwa, zipo taarifa ikiwemo Makonda aitwa kamati ya maadili CCM kuhojiwa leo, mwenyewe asema, utapata kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini uchaguzi Chadema, Sugu na Msigwa, mchuano mkali, ndicho ambacho kimeandikwa hapo. Nipashe naandika kuhusiana na waandishi wa IPP kung'ara tuzo kimataifa katika masuala ya elimu ya afya, lakini Samia amlilia Gardner Habash kuzikwa kijijini kwao Kikelelwa. Ni miongoni mwa taarifa pia ambazo zimekuwa
Kule Tarakea Rombo.
simanzi. Haya, ACT Wazalendo yataka muungano unufaishe pande mbili, ni yale ambayo pia unayapata katika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele hii leo.
No. Haya, baada ya Nipashe tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa. Tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Kanisa laomba msaada wa Rais Samia Arusha. Ni kuhusu nini? Utapata zaidi hapo. Serikali yasema Watanzania wasikubali kugawanywa, vifo vitokanavyo na uzazi Iringa vyapungua. Ni habari njema. Dr. Biteko amwakilisha Rais Samia kwenye mazishi ya CDF wa Kenya, na tumeona jana tukio hilo la aina yake, tukio la kihistoria kwa mara ya kwanza katika taifa hilo wanamzika CDF aliyekuwa madarakani. Na Tanzania tumewakilishwa na naibu waziri mkuu Doto Biteko. Majaliwa kufungua jengo la kitega uchumi Tanga. Bila uhuru CAG hawezi kutimiza majukumu yake. Ofisi inahitaji uhuru zaidi. Mkaguzi mkuu ahidi mabadiliko makubwa kufanyika kwenye taratibu za ukaguzi. Naam.
Naam, kutoka hili tuangalie lingine katika kurasa za mbele za magazeti haya. Kutoka gazeti la Majira ni Habari Leo kubwa ikisema BOT yatabiri ongezeko ukuaji wa uchumi, na imegusia hapo masuala ya uwekezaji, mazingira ya biashara na mvua vyatajwa, lakini Mpango atoa maagizo soko la matunda ya Tanga.
Haya, hiyo ya BOT kutabiri ongezeko la uchumi itakuwa jambo zuri kwa sababu mara ya mwisho tulipokea taarifa kutoka Benki ya Dunia kwamba Tanzania imeingia kwenye uchumi wa kati wa chini, yani low middle income. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunatarajia kwa miaka kadhaa ijayo tuweze kuvuka pale, angalau tuwe katika nchi yenye middle class wengi, maana yake nchi yenye kipato cha kati, yenye uchumi wa kati wa juu, angalau tunakuwa tunasogea sogea kuwa nchi ambayo imeendelea.
Naam.
Samia awapa mahitaji waathirika mafuriko Kyela. Mganga atuhumiwa kuua mlinzi wake Dar es Salaam. Rais amlilia Gardner Habash, huyu ni mtangazaji maarufu ambaye amefariki mwishoni mwa juma lililopita. Na mabalozi wakutana kuimarisha diplomasia. Dkt. Mwinyi amsifu Malecela uwajibikaji na uzalendo. Biteko asema Wakenya wataishi maisha ya Ogola. Majaliwa asifu dini mafanikio ya nchi. Watumishi wa Mungu wazindua majaribio ya SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, na ataka pia taarifa udhibiti wa uvuvi haramu. Ni taarifa ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo. Tuhitimishe na gazeti la Uhuru.
Katika gazeti la Uhuru kubwa ni kishindo cha SGR ndilo ambalo limeandikwa hapo. Dr. Mpango kuongoza dua kuombea taifa leo. Na hapa zipo taarifa ikiwemo Jokate awataka vijana kuacha kupigana majungu, aliyemuua baba yake kunyongwa hadi kufa. Benki ya Dunia yaidhinisha Tanzania dola bilioni 3.87 na wizara yapewa maagizo kuwasilisha taarifa kuhusu uvuvi haramu. Ndilo ambalo limeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru kwa hii leo, ikiwemo serikali kuboresha maabara kule Zanzibar.
Na natuie radhi pia, sio hilo ambalo limeonekana hapo, ni hilo ambalo ametusomea Hilda na taarifa zake zinazopatikana ni hizo. Tukamilishe hivyo.